Maadhimisho haya yanaadhimishwa kwa mara ya tano nchini Tanzania na yalipitishwa na Umoja wa Mataifa kwa azimio namba 62 la Disemba 18 mwaka 2007 na kuadhimishwa kimataifa. Licha ya kuwa wanawake waishio kijijini wanatajwa kuwa wazalishaji wakuu wa vyakula nchini, wameeleza kuto kupata fursa ya msaada wa kisheria katika changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo ukatili wa kijinsia.
Wanawake wa kijijini tunateswa sana, tunafanyiwa ukatili wa hali ya juu sana, lakini tunachoomba serikali tusaidie na sisi tuepukane na ukatili huo.
Na baadhi ya changamoto ambazo mwanamke wa kijijini anazipitia ambazo akiwezeshwa na serikali anaweza akajikwamua kiuchumi.
Tunaposherehekea siku hii, ni muhimu wadau mbalimbali ikiwemo serikali kutafakari juu ya changamoto hizi ili kuweka mikakati mbalimbali ikiwemo ya sera na sheria.
Tunafanya maadhimisho kuelimisha jamii kuhusu mila na desturi kandamizi ili waepuke, waweze kuwa na utaratibu wa kuleta mgawanyo sahihi wa majukumu na rasilimali katika familia na kupunguza mzigo wa kazi za malezi.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni mwanamke aishie kijijini ni mzalishaji mkuu wa chakula, tumwezeshe. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.